Kapitani na Master VK. Unajua nasikia mnaingilia Master VK sana na mjui riba vile iko. Acha niwachanue. Hii ngori yote inaanza kwa Kayole Cypher 2.
Tulieni, tulieni. I come in peace this time. So, Shekinah Karen. Shekinah Karen amecome through. Akasema ni nini inaendelea katikati ya beef ya Master VK na Kapitani. Na hizi si maneno zangu. Najua okay ni sawa, ngoma ishaenda ishaenda. Apparently as per now, ngoma zote mbili zimekuwa pulled down out of YouTube. Na Master VK amesema si yeye amepiga strike ule mwingine. Na pia Kapitani amesema si amepiga strike Master VK. Na tukikuja kuchunguza ni wenye beat. Ni wenye beat wame pull down ngoma. So, hawa watu walikuwa wanatumia beat za kudownload pale hivyo kwenye mneti. Na disadvantages ya hii kitu inakuanga unapatanga mwenye beat hajapatiana beat wasanii watumie kufreestyle ama kurecord nazo ngoma. Wewe ulipata nini beat hapo hivyo ukapita nayo. Na apparently si ngoma tu ya kwanza yenye imepuliwa down this week, hata ya Breeder imetolewa. Sasa hii wasanii mkitoa ngoma endeni kwa maproducer watengeneze beat from scratch. Sasa hii YouTube iko na nini fit ya kudetect copyright za instrument. So tukae rada kama wasanii. Okay, back to the issue between Kapitani and Master VK.
Ngori ikakuwa Kapitani anataka mimi nitolewe kwa Cypher. Cypher ni yake? Hapana, Cypher ni ya Master VK. Anataka Shekinah atolewe kwa Cypher. Reason ni gani? Mimi na Kapitani tumejuana kitambo.
So, kulingana na statement ya Shekinah Karen, Master VK na Kapitani ni mabeste, but Kapitani na Shekinah Karen walikuwa mabeste sana kwa walikuwa wanaishi mtaa moja. So after kuishi mtaa moja, Shekinah Karen ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuomoka. Na after kuomoka akaona hawezi endelea kukaa mtaa enye like unajua ghetto, ukishaomoka lazima utoke ghetto, lazima uende ujaribu greener pastures huko hivyo kwingine. So hivyo ndio Shekinah Karen alifanya. Na hivyo ndio aliama akaenda mtaa ingine. So kwenda mtaa ingine, Kapitani alikuwa anataka Shekinah ambebe ashaina, unaona hii ni kama alikuwa anataka kushine na fame ya wenyewe, in which Shekinah hakuwa ready kudu hivyo. Yeah, na hivyo ndio wasanii wengi hufanya. Ukienda unasahau na mamorio wako. Hautaki kujua kama like wako na feeling watachukulia hizi maneno aje, but you just go for no reason. Okay, najua reason ni ulikuwa ushaomoka uko na no need ya kukaa hapo. So Kapitani akaweka lawama. So Master VK alikuwa na ngoma. Na hii ngoma ilikuwanga sci-fi. Na hii sci-fi iko na Shekinah, Master VK, Kapitani na huyu msanii mwingine nimemsahau. So Kapitani akakuta Master VK, akaambia Master VK, toa Shekinah kwa sci-fi. Haiwezi, huyu dem z. Akajaribu kumpress atoe Shekinah, but Master VK kidogo akaona z siwezi toa huyu dem manze. Maybe walikuwa mabeste kupita kiasi, maybe wame kuna history ilikuwa hapo, but anyway regardless hatujui mbona hakumtoa. So Master VK akakoma na Shekinah. So wakati amekoma na Shekinah, Kapitani akajam. Mbona mimi nakwambia utoe mse fulani na unaacha kwenda ndani ya doba? Why? Mbona? So alleged Kapitani akaenda akispread rumors ati Master VK ana nini, ana date na nani, na Shekinah. Okay, si kudate, kudo some stuffs zenye ziko work related. Hilo ni sawa, watu ni wazima. But Master VK akuchukulia hii accusations vizuri, alijam. Kujam ikabidi ameraundi Kapitani. Na Kapitani akapatikana, akafinywa tu zake safi. Okay, sijui kama Master VK alikuja na mbogi. So apparently ni kama Master VK maybe alikuja na mbogi because unajua get wezi round mse ukiwa mse mjamo, maybe mse ni boxer whatever. So wakampiga. Kumpiga ndio sasa Kapitani akajam, akaenda akatoa verse ya Master VK kwa doba. Master VK akaona ngoma imetrend bila verse yake, akajam hadi akakuja pale hivyo mneti. Na apparently Verse yake ndio ilitolewa. Si alikuwa anasema doba ni yake ni sawa, ulikuwa umeweka lines ama ulisaidia msanii kukungoma, but lines ni za Mnisa. So lines za Mnisa ndo tunaweza toa ngoma ibaki tu the same kuwa yangu. Ndivyo ndo Kapitani alifanya. Master VK akabona ngoma ilikuwa yao nini, amerukwa wakati ngoma imetrend nini, oh bla bla bla. So hapa mimi kitu mimi na feel ni kila msanii aingie stu atuonyeshe ni nini anaweza. Kapitani ingia stu, Master VK ingia stu, tuonyesheni what you guys can do. Tuone nani mnoma. Acha sisi wenyewe tuwa judge, tujue nani mdeadly na nani alikuwa anadandia fame. Yeah, cause anyway, tuseme tu kweli. Hiyo doba ni kali, hiyo doba ya verse, hiyo version ya Kapitani ni deadly. Yeah, na si ati favor ama nini. Doba naye ni kali, doba naye ni kali. Yeah, ameshirikisha wasanii wengine. Ngoma imetolewa but unaweza enda kwa any app, kwa Apple Store, si Apple Store, Apple Music, nini audio streaming audios platforms zozote unaweza ipata, hata kama ni YouTube Music iko hapo. Yeah, so wadau, hiyo ndio imekuwa video yetu ya leo. Tupatane hapo hivyo comment section, niambie wewe unafeelaje. Ni ukweli hii doba iliibiwa ama ni wasanii walikosana juu ya mdem? Yeah. Na kitu okay, as per now kitu tunajua ni dem alikosanisha wase wawili. Na mimi nawaambianga anytime any day, adui mwanamke. Adui mwanamke. If you wanna go far, achana na stories za wanawake. Kwanza dem akiingia kwa mali mabeste wawili wako, dem uvuruga mbaya mbaya. Inuchi ni sawa sawa, tushaona siku zote hadi Toxic alisema kitu kinachosababisha gwangi na gwangi kutafuta na vichwa ni msupa.
Hey, kutoa mtu kwa doba sio vibaya, lakini ukitoa mtu kwa doba, make sure umemcompensate time yake na energy yenye aliekelea kwa studio. Juu mtu akitoka kwake akikuja studio amekuja kuwekelea mboka. So kama unamtoa kwa hiyo mboka, make sure unamcompensate, unaona? Lakini sasa Kapitani anafanya vitu na ma feelings, unaona? Amebeba lawama kama goshodo, unaona? Hakuna mtu ako na mambo na wewe, hakuna mtu ako na wivu na wewe. Hii ni time yako ya kushine, God ndiye amekuweka hapo. Focus kijana, focus boy. Mi sina mambo na mtu, lakini mtu kako na mambo na mimi, make sure unaweza piga mabwana zangu wote. Bombo clat. Chunga kichwa.